Wananchi wenye mahitaji maalum watoa pongezi zao za dhati kupongeza uongozi wa jimbo la Tumbe, mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani kwa kuandaa kikao maalum chenye dhamira ya kutatua changamoto zinazowakabili kimaisha na kupata haki zao za msingi kiujumla.
Nashukuru kwa kupata viongozi wetu kwa kutujali, na twamwomba Mwenyezi Mungu kwa leo hii atujalie iwe maneno yetu wanaoyasema pale watufanikishie na wazidi kutujali.
Kwa hiyo viongozi hao wamekuja hapa kuzungumza na walengwa ambao kwa ni wana mahitaji maalumu na wameongea nao. Kwa hiyo hatuna budi sisi kama jamii, kama uongozi kuwapongeza sana viongozi hawa kwa kuhitaji kuonana na watu wenye mahitaji maalumu wenye shehia mbili.
Akiongea katika kikao hicho, mwakilishi wa jimbo la Tumbe Mheshimiwa Manga Muhammed Hamed amesisitiza kuwa atakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi hao wenye uhitaji maalum ndani ya jimbo lake wananufaika na uongozi wake ili waweze kujikwamua na hali duni za kimaisha.
Na toka ilipoumbwa hii dunia, kwa umri wangu nilio nao, lakini sijaona hapo hata siku moja mbunge na mwakilishi kuitwa nyie. Au iko siku? Iko siku ambayo mshawahi kuitwa nyie? Basi tumewaita hapa kupeana mawazo na kupeana majukumu. Na hili tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kwamba iwe ni mwendelezo sisi wa kukutana na nyie kila kipindi, kwa faida yetu, kwa faida yenu, kwa faida ya nchi. Jamaa, tuenda pahali pamoja eh? Sasa lengo na madhumuni ni kwamba nyinyi mna haki zenu lakini hamuzijui. Mna haki zenu hamuzipati. Kwa vile leo ninakuja kidogo kuwashitua ili kila mmoja ajue mipaka yake. Uongozi uliopo sasa hivi wataka kwenda mbio kujua haki zenu ambazo munazo, ambazo ziko katika serikali na ziko nje ya serikali. Mfano, huyu mtoto anayo haki yeye mwenyewe kibinafsi kuomba kwenye serikali, kwenye taasisi hii ambayo wanayo, kupatiwa shilingi milioni 3. Ampa babake, ampa mamake, ampa kakake ili apate maisha yake. Wala hizo pesa hazina riba. Wakikaa watoto 7 ambao wana huu ulemavu, wanayo haki ya kupewa pesa milioni 30. Wakazichukua wazee wao, wakafanya ushirika wao kwa ajili ya kufanya vipi? Ya kuendesha maisha. Jamani, tuna pahali pamoja eh? Ha? Tuna pahali pamoja? Sasa kazi inayobakia uongozi uliopo hapa wa mwakilishi na mbunge na madiwani ni ufuatiliaji wa kuwafuatilia hawa wakapata haki zao. Kwa maana hiyo, kuanzia hivi sasa tunataka kwenda mbio kuhakikisha shehia ya Mihogoni na shehia ya wapi? Ya Shumba Vyamboni wamezipata haki zao kwa mujibu wa sheria ya nchi.